Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya ukosefu wa walimu wa kike katika shule ya msingi Birise na Donse zilizopo katika halmashauri ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, halmashauri ya wilaya ya Chemba imempeleka mwalimu mmoja wa kike katika shule ya msingi Donse, wakati ikiendelea na utaratibu wa kukamilisha kumpeleka mwalimu mwingine wa kike katika shule ya msingi Birise. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikijiandaa na mpango wa ajira na mgawanyo wa walimu wapya kwa halmashauri zote nchini, Ofisi ya Rais TAMISEMI inazielekeza halmashauri zote nchini kufanya msawazo wa walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kuzingatia jinsia.
Mheshimiwa Kunti, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi tena ya kuweza kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Chemba tuna upungufu wa walimu wa kike chini ya 50%. Huyu mwalimu ambaye amepelekwa shule ya msingi Donse ametolewa kwenye shule nyingine, wamemhamisha kutoka shule A wamepeleka shule B. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka kwenye mpango wa serikali, nimeambiwa hapa serikali iko kwenye mpango. Ni lini serikali itatuletea walimu wa kike kwa ajili ya kunusuru maisha ya watoto wetu wa kike? Swali langu la pili, changamoto zinazopelekea walimu wetu wa kike wasikae kwenye shule zetu hizo, Mheshimiwa Spika, ni ukosefu wa nyumba za walimu, miundombinu ya barabara, ukosefu wa umeme. Kuna changamoto nyingi kadha wa kadha. Walimu wakifika kule, kwa mfano shule ya msingi Birise, Mheshimiwa Spika, iko umbali wa zaidi ya kilomita 160. Bodaboda ni shilingi 45,000. Mwalimu wa kike unampeleka pale, hawezi kukaa Mheshimiwa Spika. Mazingira ni magumu, hata zahanati tu hawana. Niomba kuuliza serikali, ni lini itakwenda kujenga nyumba za walimu, kuboresha miundombinu ya barabara, lakini pia swala zima la umeme, ili tunapopeleka walimu wetu wa kike waende wakakutane na mazingira rafiki, wapate kuishi kule na hatimaye watoto wetu wa kike waweze kupata na wao fursa ya kuhudumiwa na walimu hao wa kike.
Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa David Ernest Silinde, Naibu Waziri TAMISEMI. Mheshimiwa Moni, nilikuona. Endelea Mheshimiwa Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nitumie fursa hii kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika ameuliza lini serikali itapeleka walimu wa kike katika halmashauri ya Chemba. Kama ambavyo nilijibu katika swali langu la msingi, serikali bado imeendelea na utaratibu wake wa kawaida wa kuajiri walimu mara kwa mara, na bahati nzuri sasa hivi tuko katika mpango wa mwisho wa kutoa ajira mpya kwa walimu. Kwa hiyo hilo swala lake tutalizingatia na tutaangalia zaidi jinsia ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa kike katika shule zote nchini. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika alikuwa anauliza, moja ya changamoto kubwa ni ukosefu wa miundombinu hususan nyumba za walimu, na ndio sababu ambayo imepelekea walimu wengi kutokufika katika baadhi ya maeneo. Kwanza ni serikali inatambua kwamba changamoto hiyo ipo, na katika moja ya mkakati wa serikali ambao umekuwepo hivi sasa hivi, serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa ikijenga miradi mingi kwa maana ya miundombinu katika sekta ya elimu. Tumekuwa tukijenga mabweni, madarasa, mabwalo, miundombinu ya vyoo pamoja na nyumba za walimu za 2 in 1. Sasa lini tutajenga? Mimi niseme tu kwamba kwa sababu tuna mpango mwingine wa tatu ambao tutaueleza katika bajeti na kwa sababu umeelezeka huko ndani kulingana na bajeti, tutapeleka hizo nyumba za walimu katika yale maeneo ambayo yana shida zaidi ili kuhakikisha kwamba walimu wa kike wanafika maeneo hayo. Asante sana Mheshimiwa.